Gentlemen, hit them up with this one.
Tuzo za Oscar zinategemea kufanyika wiki hii siku ya Jumapili, na msanii Jay-Z anategemea kufanya after party kwenye moja ya hoteli kubwa huko Los Angeles itwayo Chateau Marmont, na kitu ambacho kwa sasa kimekuwa ni topic ni watu kumshambulia msanii Jay-Z kutokana na kuichagua hiyo hoteli ambayo imekuwa ikidaiwa kuwa kipindi cha hivi karibuni imekuwa na skendo ya kuwanyanyasa kijinsia wafanyakazi wake, lakini pia ikihusishwa na masuala ya ubaguzi wa rangi hasa kwa watu weusi na watu kutokea Latin. Ni miaka miwili ilikuwa imepita tangu mwaka 2020 msanii Jay-Z kufanya after party za tuzo za Oscar katika hoteli hii, kwani mara ya mwisho alifanya after party ya tuzo za Oscar hapo hapo katika hoteli hiyo itwayo Chateau Marmont, akihusu yeye pamoja na Beyonce na kualika pia mastaa wengine wakubwa upande wa muziki, uigizaji na fashion kama Kim Kardashian, Kanye West, Rihanna na kadhalika. Lakini kutokana na virusi vya corona haikufanyika kwa mwaka 2021, lakini mwaka huu sasa msanii huyu anategemea kufanya hivyo. Lakini baadhi ya viongozi hasa umoja wa wafanyakazi katika hoteli hiyo umeweza kushangazwa na hili, kwani inafahamika na ipo wazi kabisa, ilitajwa umoja wa wafanyakazi hao walifungua shtaka mahakamani juu ya kile ambacho kilikuwa kikifanywa na uongozi wa hoteli hiyo kuhusu kuwanyanyasa kingono wafanyakazi husika, lakini pia masuala ya ubaguzi wa rangi, na hivyo kupelekea jamii kama kutaka kuitenga hivi kutokana na haya mambo ambayo sio positive kwenye jamii walikuwa wakiyafanya. So mmoja wa viongozi wa umoja wa wafanyakazi katika hoteli hiyo ameweza kutoa kama ushauri na kusema kwamba inabidi Jay-Z achukue maamuzi ya kufanya sherehe hizo za Oscar after party eneo jingine tofauti kabisa na hapo. Mmoja wa wafanyakazi katika hoteli hiyo ambaye aliwahi ku experience masuala ya unyanyasaji wa kijinsia pamoja na ubaguzi wa rangi aitwaye Thomasina Gross alielezea kwamba mwaka 2021 alifungua shtaka juu ya hicho ambacho alifanyiwa na kusema yeye ni shabiki mkubwa sana wa Beyonce pamoja na Jay-Z, lakini kufanya kitu kitwacho God Party after party ya tuzo za Oscar katika eneo hilo sio sahihi kabisa, kwani ni vyema kuungana na baadhi ya mastaa ambao wao pia walionyesha nia za wazi kuonesha kupinga vitendo ambavyo vinafanywa na uongozi wa hoteli hiyo. So hiki ndicho ambacho kwa sasa kimemkuta rapper Jay-Z, hasa watu wengi kushangazwa na kitendo cha kutaka kufanya God Party and after party ya tuzo za Oscar kwa mara ya nne, licha kwamba mara ya mwisho kufanya ilikuwa ni mwaka 2020 katika eneo hilo hilo ambalo kwa sasa linapigwa vikali. Hii hapa ni SNS Management.